Nyumba Yetu, Nyumba ya Wachawi ndo jina la simulizi hii mpya iliyotungwa na mtunzi Dennis Bernard. Unaweza kuwasiliana naye kwa WhatsApp namba 0712162840. Lakini pia Facebook page anapatikana kwa jina la Jembe Story 255, Instagram Jembe Story 255. Walimchukua na kumpa huduma ya kwanza kwa kumwagia maji baridi na kisha wakamwaisha katika hospitali, huku wakiwa wanajiuliza maswali mengi sana, wasijue sababu kubwa ya kwa nini mtu huyu alianguka. Lakini kwa wakati ule waliona mambo ambayo hayapo. Sasa sababu yeye kuanguka pale na kupoteza fahamu ni nini? Au kuna kitu kibaya ambacho mimi nimekiongea pale? Yule mtu alikuwa anamuuliza mwenzie pale walipokuwa wamesimama kipindi wamempeleka Eli hospitali. Punguza wasiwasi bana, hakuna kitu kibaya. Hakuna kitu kibaya ulichoongea pale. Ile fanya tumsubirie apate nafuu, alafu atatuambia kitu kilichompelekea anguke. Usiwe na wasiwasi rafiki yangu. Yule mwingine alimfariji rafiki yake. Kutokana na majibu mazuri waliyoyapata, yalimfanya mtu yule kutulia na kusubiri kuona nini kitaendelea pale hospitalini. Hivyo wote walitulia nje ya zahanati hiyo wakiwa wanasubiri kuona kitakachoendelea. Kwa upande wa pili, taarifa za kuanguka kijana Eli zilianza kusambaa sehemu mbalimbali mpaka watu walikuwepo katika msiba walizipata taarifa hizo. Ilibidi waanze kujiongea katika zahanati ambayo alikuwa anatibiwa kijana Eli, huku wakiwa na shauku ya kutaka kujua nini kilichoendelea juu ya kijana huyo. Huku wakiwa na wasiwasi sana, watu hao walikuwa wakiuliza, hebu tuelezeni nini kimemkuta Eli na anaendeleaje jamani? Waliuliza watu hao huku wakiwa na shauku sana ya kutaka kujua kinachoendelea. Muda mfupi baadaye, wakati wakiwa katika maongezi, alifika mama yake Eli huku akiwa analia sana. Hivyo baadhi ya watu ilibidi wamfuate na kumtuliza na kumsihi asilie, maana mwanae alikuwa ni mzima. Mama, tulia mama, mwanao hajafariki, ni mzima, hivyo usimchulie kabisa mwanao, usilie. Aliongea mtu mmoja kati ya wale waliokuwa wamemfuata, na wengine waliitikia kumsihi mama yule atulie. Mamake Eli aliwajibu watu hao huku akiwa analia, Niacheni, acheni sana, inauma sana mwanangu, alikuwa mzima na kaenda shambani sasa hivi, nasikia kalazwa hospitali. Siamini kabisa, siamini. Kwa wale watu waliokuwa wamebaki, waliokuwa wakimuuguza, waliendelea kuwadadisi wale watu ili wajue nini kinaendelea kwa Eli. Mpaka sasa amelazwa hospitali na hali yake haieleweki. Mwacha mdomo wazi kila mtu aliyekuwa akisikiliza, na kila mtu alikosa cha kuongea, na badala yake walibaki wakitoleana macho tu pale hospitalini. Kwa hiyo alijitokeza mmoja na kisha kauliza hilo swali. Kwa hiyo nini sasa? Mbona mnauliza maswali mengi? Ndio hivyo tumemleta Eli hapa.
Na tumeambiwa amepewa drip 2 za maji. Ndio tunamsubiri ashtuke na daktari atuambie hali yake inaendeleaje. Mnatuuliza maswali mengi kati sisi wenyewe hatujui. Watu walizidi kuguna na wengine walishangaa. Ulipita muda kama wa nusu saa hivi, yani dakika 30, huku kukiwa hakuna hata mtu mmoja aliyekuwa anaongea kitu chochote pale hospitalini. Muda kidogo alipita muuguzi. Watu wote walishtuka na kujikuta wakimsogelea ili wajue nini kiliendelea. Kwa pamoja waliongea huku wakiwa na shauku ya kutaka kujua. Ndiyo, muuguzi. Ehe, niwasaidie nini? Tunataka kujua hali ya ndugu yetu yule tuliyemleta akiwa amepoteza fahamu. Tunaweza kujua chochote? Yule mliomleta akiwa amepoteza fahamu? Ndiyo, ndio huyo huyo. Sasa hivi ameshtuka na amepumzika kidogo, ila mnaweza kwenda kumuona. Si mnajua chumba alicholazwa? Ndiyo, tunakijua, walijibu kwa pamoja, na muda huo huo walikimbia wakielekea katika hicho chumba huku akiwa na furaha sana. Kitendo kile cha watu kukimbia vile huku akiwa na furaha kilimfurahisha sana yule muuguzi na akajikuta akitabasamu. Hawa watu hatari, alijiongelea tu yule muuguzi, na baadaye aliendelea na safari yake. Wale watu walipokimbia walielekea moja kwa moja katika kile chumba alichokuwepo Eli, huku kila mmoja akiwa na shauku ya kutaka kumwona Eli anaonekanaje. Walipomwona walifurahi sana, ila cha ajabu sasa, Eli alipowaona alijikuta analia sana. Je, nini kitaendelea katika simulizi hii inayoitwa Nyumba Yetu, Nyumba ya Wachawi?